Dmitry Peskov amesema kwenye mkutano wa waandishi wa habari mnamo Novemba 6 ya kwamba haiwezekani kumaliza vita vya Urusi na Ukraini usiku kucha, akirejelea hasa matamko ya Donald Trump ambaye amerudi tena madarakani kama rais wa nchi ya Marekani. Inakumbukwa ya kwamba Donald Trump ambaye hivi punde amechaguliwa tena kama rais wa Marekani alidai wakati wa kampeni yake ya kwamba ikiwa atarudi ikulu ya White House pale nchini Marekani atamaliza vita vya Urusi nchini Ukraini ndani ya masaa 24, na alidokeza ujumbe huo wakati akitoa hotuba yake ya ushindi akiwaambia wafuasi wake waliokuwa wakishangilia, alisema, "Nitasitisha vita." Tumesema mara kwa mara kuwa Marekani inaweza kusaidia kumaliza mzozo nchini Ukraini. Hii bila shaka haiwezi kufanywa usiku kucha, Dmitry Peskov alisema, na aliongeza kuwa ajui mipango yoyote ya rais wa Urusi Vladimir Putin ya kumpongeza rais mteule Donald Trump. Mpango wa Trump kumaliza vita ndani ya saa 24 ni kupata Marekani nje ya Ukraini huenda ikafaidi Urusi kwa kupunguza eneo la Ukraini na kuunda mikoa inayojitawala mashariki, kwa mujibu wa ripoti mnamo Oktoba ya mwaka huu 2024. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky naye awali alitamka shaka juu ya uwezo wa Trump kumaliza vita katika kipindi cha saa 24 angalau bila kumpa Putin ardhi yake ya huko Ukraini. Zelensky pia amempongeza Donald Trump kwa ushindi wake nchini Marekani katika uchaguzi wa urais ambako pia umeondoa kabisa matumaini ya msaada thabiti kwa Ukraini kutoka nchini Marekani. Kurejea kwake ikulu ya White House pale nchini Marekani kunaweza kutaja nyakati zisizo na uhakika kwa Ukraini, kwani kuna hofu ambayo anaweza kuondoa msaada kwa nchi hiyo iliyozingirwa na kukata makubaliano na Kremlin. Donald Trump hakutaja kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraini katika hotuba yake, lakini amesema ya kuwa Marekani haikuona vita wakati wa muhula wake wa kwanza wa uraisi. Walisema ataanza vita, sitaanzisha vita, nitasitisha vita. Donald Trump alisisitiza hivyo. Nadhani tumeshuhudia tu kurudi kwa kisiasa kwa kiwango kikubwa zaidi katika historia ya Marekani. Mgombea mwenza wa Trump wa kuitwa JD Vance aliwaambia mkutano au umati wa wapiga kura wa Republican, ambako pia katika mjadala wake pekee na makamu wa rais Kamala Harris mteule wa chama cha kidemokrasia mnamo Septemba 10, Trump alikataa kusema anataka ushindi kwa Ukraini. Nadhani ni maslahi bora ya Marekani kumaliza vita hivyo na kumaliza tu kujadili makubaliano, Trump alisema hivyo. Mpango wa Trump kumaliza vita ndani ya saa 24 ni kupata Marekani nje ya Ukraini na utainufaisha Urusi hasa kwa kuunda mikoa iliyojitenga mashariki, kwa mujibu wa ripoti ambayo pia amekufahamisha hapo awali ya mwezi Oktoba ya mwaka 2024. Maoni ya Donald Trump ni ya kwamba anataka kufanya kila awezalo kumsaidia Vladimir Putin kwa sababu yoyote ile anayopenda. Hao wanaume wenye nguvu wanavutiwa naye, hasa Evelyn Farkas, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya McCain, alisema hayo alipozungumza na shirika la habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraini. Kwa hivyo itachukua utashi wote na mapigano ya watu walio chini yake kudumisha sera iliyopo ya kuunga mkono Ukraini na upinzani kwa ajenda ya kiotomatiki ya Urusi. Ikiwa Donald Trump anataka misaada kwa Ukraini, uchumi wa Marekani utachukua pigo. Vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani, kituo cha sekta ya viwanda vya ulinzi kimepokea zaidi ya dola bilioni 50 za uwekezaji kutoka na msaada wa Marekani kwa Ukraini, huku mabilioni yakitumwa katika majimbo yaliyomsaidia Trump kuingia tena White House kama Arkansas, Alabama na huko Florida. Donald Trump na JD Vance wametoa usaidizi kwa Ukraini kwa ugumu. Mwakilishi Gregory Meeks wa ngazi ya juu kabisa wa Demokrati katika kamati ya mambo ya nje ya baraza hilo amesema hivyo katika taarifa yao. Hatuna dalili ya kuwa njia yao itabadilika, lakini bunge la Kongresi linalodhibitiwa na Democratic linaweza kufanya kazi katika njia kuu kushinikiza msaada huo. Na pia maafisa kadhaa wa Urusi wametamka maoni yao ya kwanza kabisa kwa ushindi wa Donald Trump baada ya uchaguzi wa urais nchini Marekani, huku wengine wakijitokeza na kudai kama pigo kwa Ukraini. Rais wa zamani wa Urusi wa kuitwa Dmitry Medvedev amesema Trump ana ubora mmoja ambao ni muhimu kwao kama mfanyabiashara. Kwa msingi anachukia matumizi ya fedha kwa freeloaders, yani wasaidiwa kuhusu washirika wa kutoa maoni, miradi ya hisani na mashirika ya kimataifa yenye pupa zaidi. Medvedev ambaye kwa sasa anahudumu nchini Urusi kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Ulinzi la Urusi, hata hivyo, amesema mkataba wa kupinga utawala wa Urusi bado ni mkubwa katika masuala ya Marekani. Ameandika, swali ni kiasi gani wanamlazimisha Trump kutoa kwa ajili ya vita. Maria Zakharova pia ambaye ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi amesema kwenye idhaa yake ya Telegram ya kuwa wale wanaoishi kwa upendo nchini mwao na sio kwa chuki dhidi ya wengine kushinda. Amechapisha video ya Kamala Harris akinukuu fungu la kibiblia akisema kulia kunaweza kukaa kwa usiku lakini furaha inatokea asubuhi. Zakharova aliongeza haleluya, nitaongeza peke yangu. Naye Valentina Matviyenko ambaye ni spika wa chumba cha juu cha bunge la Urusi amesema kuwa Urusi iko tayari kwa ushirikiano na majadiliano na chombo kipya cha uongozi, lakini hatarajii mabadiliko makubwa katika sera ya Washington. Nadhani haipaswi kuwa na matarajio makubwa sana. Haionekani kuwa sera ya Amerika itabadilika kwa kasi, Matviyenko alieleza kwa mujibu wa shirika la habari la Interfax kuhusu taarifa hiyo. Viongozi kadhaa wa dunia pia wamempongeza Donald Trump kwa kuchaguliwa tena kwake, akiwemo Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Waziri Mkuu wa Hungary wa kuitwa Viktor Orban na wengine wengi zaidi. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi, karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi kutoka huko kimataifa zaidi.